Kuongea Kiswahili.
Egemea.
Kutegemea.
Egemea.
Kuegemea.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Habari ya nyinyi?
Yes.
Nashukuru Bwana kwa siku ya leo. Asante kwa nyinyi ambao mmekuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa tukiona kama hakuna wema, hakuna kitu. Tumekaa. Si Mungu ni mwema.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na siku ya leo ningependa kwanza kushukuru nyinyi wale ambayo tuko wiki ngapi sasa hivi yake. Nilikuwa tunashukuru wale walikuja mpaka Uvivyo kwa ile mkutano. Nashukuru wale ambao mlienda kanisa jana. Kuna wengine hawakuenda. Nyinyi ambao mlienda kanisani, asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Bwana sababu nyinyi wote mko na watoto wa kusomesha. Amen.
Amen.
Mtoto kama anaenda shule on Monday, Tuesday aende anaenda kuchunga mbuzi, Wednesday anaenda, Thursday pia anachunga kuku, Friday anaenda. Si ameenda mara ngapi? Kama mara tatu kwa wiki. Test ikifanya huyo mtoto atapita kama wengine?
Hapana.
Atapita. Ni sawa na wale ambao wanakuja leo kanisani, kesho hawakuja. Watu wanafunzwa na Bwana, Bwana wanawapeleka kwa level nyingine. Watu narudi nasema, watu kweli wameimba sana leo. Waliimba mpaka nikachoka. Najua kwa nini umechoka? Unatakana urudishwe kwa darasa ya nyuma huko. Watu wanasonga mbele. Rudi nyuma huko, wache kusumbua watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukiattend darasa kila siku sisi zote tutakuwa na kutembea na kutembea na kutembea. Amen.
Amen.
Mtu ambaye Jumapili aende kanisani na dada moja niambia, anajua sikuwa nasikia vizuri. Ndio nini ningetwanga kofi, lakini aliniambia kwa simu. Now, sababu ya kutoenda hospitali ni kwamba wewe mgonjwa. Can you have a reason of not going to the hospital that you are sick? Hebu tusikie moja tena. To kwa sababu nemu sime hospitali kwa mugeni yani. Sababu nemu sime kwa kanisa. Sababu nemu sime kisika kwa hospitali kwa mugeni yani. Sababu yako ya kutoenda hospitali ni kwamba ulikuwa mgonjwa. Cannot work. Sababu naniambia sasa sikuenda kanisani dadi. Nilikuwa nisikie vizuri lakini nataka niombe. Ukakata simu. Nataka kusema mimi ni kichwa. Mimi ni mguu. Nilikata simu. Hii ni mchezo hii. Bwana asifiwe sana. Ati sikuenda kanisani nilikuwa sisikii vizuri.
Amen.
Sasa hiyo ni kusema nini? Si ungeenda kanisa basi uombe. Ama namna gani?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nataka kuongea kuhusu kitabu ya Proverbs. Sema Proverbs.
Proverbs.
Sema kwa leo.
Hallelujah.
Kwa nini kitabu iliandikwa? Kumbe hii kitabu ilichorwa kuonyesha chenye watakatifu wanapata na vile wako na ile chenye wanapata amsisiki. Weka volume chini ya simu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Proverbs iliandikwa kukombea, kuonyesha kati ya wale wanatii Bwana na wale ambao hawatii Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza alichora vitu vingi sana. Wale ambao wanatii Bwana kuna vile wanakuwa na kuna chenye wanapata. Wale wamekataa Bwana kuna vile wanakuwa na kuna vile wanapata. Hujawahi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe Proverbs ilikuwa inaandikwa ionekane mwenye dhambi anakaa namna gani. Hata ameenda mpaka akaeleza sura yake iko namna gani na chenye anapenda. Do you know mtu mwenye dhambi apendi mema? Mimi naomba hii kichwa ikuje juu ndio nisimame huku. Mimi naona watu hawajaniangalia mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na roho ambaye haipendezwi na mema, you have a problem. Kama ukisikia mema iko, kuna kitu mema njema imefanyika kwa mama so and so. You don't like anything that is good. You don't like anything holy. Haupendezwi na kitu njema. Watu wakisema, hey, dada so and so, huyu dada alitoka ng'ambo, ameoleka, nasikia ai, that family ya vijana, Mungu amewabariki. Unasikia sasa roho inakufa kabisa. Ukisikia mtoto ya mtu ameoleka, tena yule alitoka ng'ambo juzi, amepata yule kijana pia alitoka South Africa. Unasikia wanaenda kufanya harusi very soon. Tumesikia very soon. Na ukisikia roho yako inaanza kukatika hapa, you have a problem. Wewe ndiye mwenye dhambi ambaye proper unaongelea siku ya leo. Lakini kama yule mtu ambaye unapendezwa na mema, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisikia ai mtoto ya so and so yule aliweka vijana, mama yake hayuko, baba yake hayuko, lakini amefanya kibarua, ameenda Nairobi, na tunasikia amepata sande. Amepata sande mzuri sana. Tena amepata sande yule msichana ya nyumbani. Sande aina gani? Si yule kijana ya nyumbani hapa tu. Yule msichana yake mwingine alikuwa anataka kumuoa, sijui ikatokea nini. Kumbe alikuwa anangojea yule. Unasikia yule kijana amechukua msichana, ni kijana moja ambaye kila mtu alikuwa anatamani kwa kijiji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukisikia story kama hiyo, amen. Na mwenye Proverbs anaongelea siku ya leo. Ukisikia inakupendeza, mpaka hata nasikia kumtembelea, kwenda kumencourage. Unaenda kumsalimia, anaambia hata mimi sikujui dada, naambia si mimi ni mtoto wa so. Unasikia kuna kitu kizuri imetendeka kwako.
Nimekuja tu kumwambia hiyo congratulations. Amen. Na unamsalamia na roho safi na unarudi nyumbani. Najua chenye unapata kwako ni nini? Ni mema vile umeshukuru yule dada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kitabu cha Proverbs inalinganisha wale waovu na wale wazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, tasoma nikiendelea pole pole. Kama sitapeleka vizuri mtanisamehe, sababu hii maneno ni ngumu. Kusema maneno ni ngumu. Maneno ya Proverbs si rahisi. Bwana asifiwe sana. Now, next week nitalete. Najua kule Bolivia tuko na hiyo kitu kingine ya kuweka Biblia, lakini haifanyi kazi. Nitalete next week. Kitu cha kuweka Biblia. Nitalete next week. Bado kupiga kelele hapo. Ndio hiyo kweli. Eh? Na watoto wasinyonye tena mpaka anashiba. Najua ukiona mtoto analeta fujo kama amenyonya sana ni shida sana. Analetea watu shida. Lakini hiyo ni sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Sikia hii Kiingereza. Anasema Proverbs often compares the lifestyle of the wicked and the righteous. That makes a strong case for kwanza. Nitakuja kuleta hiyo. Mina ngoja mtakula, nitaka huko hapa kulia, ngoja nikuje. Mtaandika, amen. Anasema Proverbs often compares the lifestyle of the wicked and the righteous. Amen. Kitabu ya Proverbs, Methali, inafananisha maisha ya wenye dhambi na wenye haki. Sasa nataka mpate hivyo kwanza. Amen. And makes a strong case for living by God's pattern. Sitaeleza hiyo. The advantage or the advantages of righteous living and the disadvantages of wicked living are pointed out. Amen. Faida ya kuishi ukiwa mwenye dhambi inaonyeshwa kwa Proverbs. Na hasara mwenye unapata ukiwa mwenye dhambi inaonyeshwa pia kwenye Proverbs. Amen. Na mimi nasihi sana, ni vizuri kusoma Proverbs. Ni vizuri sana kusoma Proverbs. Inakusaidia unaanza kujiona mimi niko pande gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, hapa kwa hii kitabu yangu imechorwa vitu kama tatu. Column ya kwanza imeandikwa righteous, yani mwenye haki. Ya pili imeandikwa wicked, yani mwenye dhambi. Na mwisho ni reference, yani pale utaenda kusoma ndio upate hiyo story sasa. So mkisoma kusema tuambie tuandika hapa, nitaandika sasa. Bwana asifiwe sana. Ya column ya kwanza imechorwa namna hii. Ya kwanza ni righteous, yani mwenye haki. Mtu mwenye haki. Ya pili ni wicked, yani mwenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Na ya mwisho ni kitabu ya reference, pale utaenda kusoma ndio upate hiyo story. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Now, ameanza kwa kusema the outlook on life. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye haki. The outlook on life. Amina? The outlook on life. Mtu mwenye haki anaonaje maisha? Hii lakini mtapata, amen.
Yes.
Mtu mwenye haki anaona maisha yake namna gani? Mtu ambaye ako na tumaini kwa Kristo Yesu na ameokoka na ni mwenye haki, anaonaje maisha? Akuuliza hii dunia iko namna gani? Anasema hapana, ni sawa. Kristo is on the throne. Amen.
Yes.
So kitu point ya kwanza, for the righteous person is hopeful. Ako na tumaini. Amen. Hope, ako na tumaini. Mwenye haki vile anaona dunia is hopeful. Ako na tumaini. Amen. So umepata hiyo column ya kwanza, righteousness, mwenye haki, mwenye dhambi, alafu sasa pahali utaweza kusoma kupata hiyo story. Na wapeleka pole pole. Twende pole pole. Usipopata mwambie dadi rudia hiyo. Because hapa tunalipa school fees. So hata pesa ya watu waende bure, lazima mpate chenye nakuja hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So the outlook of life. Outlook of life. Huyu mwenye dhambi anaonaje maisha? Na huyu mwenye haki anaonaje maisha? Amen.
Amen.
Amesema mwenye haki is hopeful. Hopeful. Yaani ako na tumaini. Amen.
Yes.
Ako na tumaini ukimwambia ai hii marago kweli imetoka vizuri. Amen. Mwenye haki anasema imetoka vizuri na itaiva vizuri sababu Mungu ako na anaona ile kazi tunafanya. Lakini mwenye dhambi anasema okay, imetoka vizuri lakini inge ng'oe bara kichoko tunayo.
Yeah, the outlook of life.
Umeona wasio dhambi vile wanafanya.
Yes.
Hawana tumaini.
Righteous and
Bwana asifiwe sana. Amen. Now, so mwenye haki ako na tumaini.
Amen.
Mtenda dhambi is fearful, ako na hofu. So kwambia angalia hizo vitu mbili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Na nitatoa mfano kwa hii shamba tu. Eh? Mwenye haki akiambia sasa, hey, hata kwanza yeye angalia ile mahindi na hiyo maragwe.
Imetoka vizuri na imetoka vizuri. Amen. Mwenye haki anaangalia anasema, Mungu ametubariki mwaka hii. Mungu hawezi kusimamisha mvua mpaka hiyo maharagwe ile, sababu huyu ni baba wetu na tunampenda. Kwanza hii
Ataandika, atasema,
mkutano tunafanyanga kila siku hapa, najua inaleta baraka around this place.
anasoma tu hii ilikuwa.
Inaleta baraka hapa, ngojea mtaona. Hizi manyumba zote huko kote huko kote. Yaani hapa round itabadilika kwa ajili ya wale watu wa Adonai Fellowship hapa. Hiyo ni mtu ambaye mwenye haki, ako na tumaini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia sasa mwenye dhambi. Mwenye dhambi kwanza, kitu ya kwanza anaangalia juu, kumwambia, hey, kuna mahindi imetoka vizuri, kuna maharagwe imefuata. Kitu ya kwanza ni kuangalia juu, kana kwamba kuna kitu anajua kuhusu. Mungu tunatumaini itanyesha tu. Lakini najua isiponyesha maharagwe ikiwa hivyo sasa hakuna kitu utapata. Unajua sasa hii inatakiana maharagwe mvua for 1 month ndio ifanye nini? Ipate maua na ianze kupata hizo kote, amen. Lakini sasa ikikatika mapema hata bakuli moja hatapata. Kwanza huyu kabisa hakuna ya huyu, najua hii bado iko chini na hii imemea. Sasa anaanza yani anatumaini kabisa, anaanza kuvunja watu moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unapata vijana wanaanza kulima. Kabla hajalima kulikuwa kama hapa. Unapata vijana hapo na ile jembe ya ng'ombe anaanza kulima wakiingia. Utaweza kupata mzee akipita anaangalia vile wanalima. Wewe na wale je mnafanya nini? Wale mama kule kwa kiteme kibaya tulikuwa nalima kidogo tunataka kuweka mahindi ama viazi. Okay, rangi. Yule mwenye dhambi sasa, a wicked person, mtu ambaye ako na roho mbaya. Wale oh. So bakote oteme simu tu, yani mnalima mche mrudie. Sasa hii mwezi tunaona kama imepita. Imepita sasa kupanda mahindi ama viazi. Okay, limeni tu na itakuwa sawa tu. Lakini sijui sasa mvua itakuwa namna gani. Angalia. Kama akiangalia utaweza kusoma mvua itakuja ama hapana. That is the style of a wicked person. Bwana asifiwe sana. Na Proverbs anaeleza hizo zote. A wicked person anaangalia kila kitu kinyume. Lakini mwenye haki anaangalia positive kila kitu. Amen. Naambia kijana wangu alienda Nairobi. Nairobi Isili anakuwa Kariobangi. Ameenda pande gani? Kama umeona Kariobangi, kile bwana. Yaani unaona ako na kinyume mpaka sasa nafunja moyo sema Sasa mpaka naomba nilikuwa naeleza nini? Mtu mwenye Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome reference moja hapo ndio tuelewe vizuri. Uenda kwa hebu Proverbs 10:24. Mtu atusomee Proverbs 10:24 hapo. Nitarudia tena. The outlook of life kwa mtu mwenye dhambi, mwenye haki, I mean, iko na tumaini. Anaangalia kila kitu na tumaini. Bwana asifiwe sana. Amen. Now, a wicked person ni fearful. Anaongea kinyume, ako na hofu. Sijui kama sijui hapa. Amen. Hebu 10:24, mtu akipata 10:24. Proverbs hapo hapo tu. Yes.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia,
Endelea.
na wenye haki watapewa matakwa yao.
Hebu rudia.
Aogopacho mtu asiye haki,
Aogopacho mtu asiye haki. Kit nemokonye chito kiptengekiot kole konyoru noto.
aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia,
Kiamchilia konyonjin kioto. Amen. Kale kit neiywei kiptengekiot konyonjin kioto. Amen.
Yes.
Mwenye dhambi chenye anaogopa sana. Mimi naogopa kabisa. Yaani nisipatikane na hii. Biblia inasema mwenye dhambi chenye anaogopa itamuichilia na itampata. Bwana asifiwe sana. Na mwenye haki
na wenye haki watapewa matakwa yao.
Hata pia na mtu asome kwa Kikale. Sama ko wakasoma hebu sikia. Kit neiywei kiptengekiot. Okasan korok. Kit neiywei kiptengekiot. Sio gari ni kama hii yetu hii. Hebu angalia pande. Ama iko na mguu tatu. Hebu angalia pande hii. Bwana asifiwe sana. Hebu rudia maelezo.
Amen.
Amesoma kitu kizuri. Najua shetani hata shetani analeta kitu kidogo, wache hiyo gari iende tu. So tutaweza kuangalia for 2 minutes. Hebu tuangalie wote. Haya, umetosheka. Haya, angalia pande hii. Kit neiywei kiptengekiot ehe.
Yaani ndio kwa hiyo
Kit neiywei kiptengekiot ko noton nenyonjin inendet.
Ko noton nenyonjin inendet. Kokas komie?
Yes.
Kit neiywei kiptengekiot ko noton nenyonjin inendet.
Ak kikochin chebo iman tuguk chemoche.
Ai. Ak kikochin chebo iman tuguk chemoche. What is wrong with you? Ak kikochin chebo iman tuguk chemoche.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kokas komie. Tuguk chemokyingei chebo iman kikochi. Chenye matakwa ya wenye haki watapewa. Watapewa. Chemokyingei chebo imanda kikochi. Ng'o nekoito? Nani anapeana? Ni Kristo Yesu mwenye anaweza kila kitu, mwenye ako na kila kitu.
Amen.
Kuanzia leo unafaa ufanye nini? Hakikisha Yesu mwenye haki. Itisha na Bwana atakupa.
Amen.
Amen. Lakini naye lazima uitishe kwa imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu some tena yote kwa Kikale anzia kwanza.
Kit neiywei kipsengwet ko noton nenyorchini.
Aya, kanya ngoro. Now, watenda dhambi. Si zamani tulikuwa watenda dhambi. Nauliza maswali. Nini ulikuwa naogopa na ikakupata? Hebu tuende real life. Nene kile chama kwa maiti yonwe kitaja. Oh, kila mtu angalia maisha yako. Nini ulikuwa naogopa na ikakupata? Sababu wakati ulikuwa mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu atuambie tu, si tunaongea. Nataka hii kitu ingie ndani. Amen. Mimi nekikamwa lakini mokonyamwa hii. Momwo matikiria. Kikale matikiria kwa komalione nene. Na ikawa exact. Hebu mniambie, nataka mtu mmoja tu atuambie ndio tuelewe tusonge mbele. Utaweza hata kusema story ambayo ulisikia kwa mwingine. Tuseme si wewe. Amen. Amen. Labda si wewe ni mwenye ulisikia kwa mwingine akisema. Bwana asifiwe sana. Mwenye ulikuwa naogopa kabisa na ikakupata ni nini? Labda ulikuwa umesema sitaoleka Kapsabet kabisa. Mamache Kapsabet, sitaki Kapsabet kabisa. Na ikawa hapo. Kwanza kuna kitu nimeona. Mwenye ulisema hapana ndio hapo utaangukia.
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Yeah. Nilienda mkutano Belgut huko na vijana wenye tulikuwa pamoja. Kuna msichana mmoja alikuwa kiongozi wetu, akaona vile milima ya Belgut kuna mawe mawe huko, akasema mimi sitaoleka area hii kabisa.
Belgut sitaoleka kabisa.
Lakini mwishowe akafanyiwa harusi na mwenye anaishi huko.
Huko kwa hiyo milima.
Kwanza hapo mahali tulienda.
Hapo hapo. Chenye mwenye dhambi chenye anaogopa itampata.
Itampata.
Chenye usiogope kitu ukiwa mwenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Naye matakwa chenye mwenye haki anatamani sana kuwa naye atapata. Kuna kitu. Now, ai.
Kikale masire muhindiot.
Kikele masire muhindiot.
Akisire ane spinach 10 years.
Huyu mzee alisema muhindi na mimi Bartulal papatena hawezi kuandika mimi. Nani alikuwa hapa for 10 years? Mwingine atupatie story moja kuhusu mange. Mwingine mamorjisha na chito nako. Ukikile matu. Sasa unaona the Proverbs ile Proverbs ni ya ukweli. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Naona hiyo maneno sasa. Unaona wanaogopa tu kusema, lakini maneno imeingia ndani sasa. Yes, dada.
Hata mimi nilikuwa nimesema sitaoleka kwa Waluhya.
Na tayari hapo. Orio muno. Orio muno. Yes, dada. Kikele mami ne mayo. Mwenye dhambi chenye anakataa.
Ndio inapata.
Chenye anakataa itampata, itamjilia. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa vile tumeokoka sasa, tutaje chenye inafaa kuwa si yetu na itakuwa yetu. Tulikuwa wenye dhambi na tukasema hii haitakuwa na ikawa. So saa hii tukisema haitakuwa, haitakuwa sababu tumeokoka. So tujue tofauti ya ile zamani na sasa. Chenye tutasema haitakuwa, haitakuwa. Kwa Mungu anafuata ulimi yetu kulitimiza. Sababu tunamcha Bwana, tunampenda. Na roho yetu, roho ya Bwana iko ndani yetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay. Nani ako na moja ya mwisho? Mwani kele makitu choso. Yes, dada.
Nilikuwa niliapa sitawahi vaa longi. Ikafika wakati nikaanza kuvaa.
Ulikuwa umesema hutavaa longi. Lakini ikifika time ukavaa. Lakini ulikuwa unaonaje ulalo? Ulikuwa umesema Hufai kabisa na ukajipata umefaa. Haya, rudia sasa kwa Kiswahili tukimaliza, rudia kwanza tupate vizuri. Sikia?
Aogopacho mtu asiye haki
Aogopacho mtu asiye haki.
ndicho kitakachomjilia.
Umepata hiyo vizuri? Aogopacho mtu asiye haki ndio hicho itamchilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya sehemu ya pili.
Na wenye haki watapewa matakwa yao.
Wenye haki. So chenye tunafaa tupiganie ni kuwa mwenye haki. Ndio kila kitu tukitamani inakuwa yetu, tukikataa inaenda. Umepata hiyo vizuri?
Yes.
Tukipenda inakuja, tukikataa ina. So ukisema Mluhya hapana, Mluhya hata. Bwana asifiwe sana. Ukisema Mkisii hapana, Mkisii hata. Mkale hapana, Mkale hata. Lakini ukitaka kukutana na Mkale, uwe mwenye dhambi na useme hutaki Mkale, utakamata hiyo. Sio kwa hiyo? Hakikisha wewe ni mwenye haki. Kenye hutaki itakuwa sawa, kenye unapenda itakuwa sawa. Chalo yako utatuambia hapa next time. Chalo yako na yake lakini hatutaki kusema.
Kale mwake kityo kituman kitwo.
Ongeni mchezo huu. Sasa anasema alikuwa amesema hataoleka tena. Alikuwa anaona kila mwanaume ni sema funda. Funda. Ukasahau, ukakutana akasema labda hii ni mzuri. Si akaa mzuri, mumeendelea mmepata watoto.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona neno la Bwana ni ukweli. Nataka niingize ndani kabla mjue neno la Bwana ni ukweli na niamini.
Kweli.
Alisema sitaoleka tena. Na ni lini ulijua umeoleka na ulisema utaoleka? Ni lini ulijua ama ni leo? Ulipookoka ukajua sasa. Basi sasa that is, hiyo ni lugha ya Proverbs. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni lugha ya Proverbs. Amen, amen. Anakombea mwenye haki na wasio haki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So umejua chenye tunafaa tupiganie kuanzia leo ni kuwa mwenye haki. Kumbe nitakuwa naendesha maisha yangu kulingana na akili yangu kama mimi ni mwenye haki. Lakini ukiwa mtu asio na haki, tuseme mtenda dhambi, utaendeshwa na pande nyingine. Unasema hutaki, inakupata hiyo. Sitaki, inakupata hiyo. Amen. Kuna kitu nilisema pia nikiwa kwa maisha yangu na ikanipata. Kuna moja sisemi na kuna nyingine nimesahau. Yo? Niseme ile nilisahau.
Yes.
Si mpaka nikumbuke ndio. Watoto wangu naye wanataka kunitenga basi sitakunyonyesha. Yes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So outlook of life, mwenye haki ako na tumaini, hopeful. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Wenye dhambi ni fearful, anaogopa. So hapo tumepata kwa Proverbs 10:24. Sasa twende ya pili. Now the outlook ya maisha kwa mtu mwenye haki concerns about welfare of God's creation. Anachunga the welfare of God's creation. Atachunga creation ni nini? Uumbaji ya Mungu.
Maumbile.
Maumbile ya Mungu anachunga. Is concerned with it. Hamjasikia hiyo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ribe tukuguk chekiyai Jehova. Anachunga. Is concerned, anasema concerns about the welfare of God's creation. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye haki, mimi sijui, nikitoka nyumbani asubuhi napata kuku wote wamekuja hapa, kuna pusi na kuna umbwa, na mimi nasikia ng'ombe inamoa huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikienda kunawa uso, kuna kitu huwa nawekea huko maji. Nikimaliza kunawa uso, nategea maji naweka hapo, napata kuku wote wameingia hapo. Utaweza kupata mwingine naenda kunawa uso na kutoka, hata aona kuna maji kwa kichwa ya kuku. Amen. Si nilikuwa nimewaeleza, mzee akifika nyumbani anaangalia kama ng'ombe amekunywa maji na ameshiba. Na si alikuwa anaenda na mama. Mama anaangalia matiti ya ng'ombe kama ndama imenyonya. Mzee angalia tumbo. Mama angalia kama mtoto amenyonya. Kare ni maita la ko. Kile mwana ndio kwa kaibe teta kile kaibe teta. Mnasikia watu tofauti.
Yes.
Nani anachunga viumbe vya Mungu? Yule anaangalia maziwa ama yule anaangalia kama tumbo imejaa?
Anaangalia tumbo.
Yule anaangalia kama mtoto amenyonya ama yule tumbo imejaa?
Yule anaangalia tumbo imejaa, ndio anachunga viumbe vya. Hallelujah. Concern about the welfare of God's creation. That is the righteous person. Mtu mwenye haki anaangalia viumbe vya Bwana. Na asiyo haki anasema even their kindness is cruel. Even their kindness is cruel. Kwa Kiswahili nasemaje hivi? Even their kindness is cruel. Huruma zao ni mbaya hata zaidi. Their kindness. Huruma zao ni
Katili.
Hebu tusipoteze akili. Hebu tusome 12:10. Hapo tu. Proverbs 12:10. Proverbs 12:10.
Inasema mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake.
Ai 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 ai. Kokas komie? Mwenye haki hufanya nini? Hufikiri maisha ya mnyama yake.
Bali huruma za mtu mwovu ni ukatili.
Ai. Yaani huruma za mtu mwovu ni ukatili.
Katili. Yeah.
Rirenetab chito neya koya kabilet. Rirenetab chito neya ko ng'wonindo en biik alak kabisa. Ni uchungu kabisa. Ako rirenenyin noton. Rirenetab chito neya ko uchungu en biik. Ongen ole unajua mtu mwovu akikulima ngumi saa ingine anarudi nyumbani kama anajisikia sana. Yeah? Yaani anasikia amefanya kazi na amelima mtu ngumi. Ataenda kulima mama kama unako na mtoto. Analima mama hapa mpaka mtoto anaanguka chini. Hapo ndio hapo ndio. Anasikia ni sawa. Hebu rudia hiyo tena.
Mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake.
Bwana asifiwe sana. Nataka kusema jambo kuhusu Wakale. Nasema kuhusu Wakale nikipinga kabla zingine. Mimi nasema sababu najua kuhusu Mkale. Amen. Ukipita kwa barabara, unaenda kwa barabara. Unapata mbuzi amejifunga, si mbuzi alifungwa pale asubuhi.
Yes.
Amejifunga pale amekaa namna hii. Kwa Kikale huwezi kuacha hiyo mbuzi sababu si yako. Utaenda kufungua mpaka anakuwa huru na unaenda zako. Hiyo mtu ni mwenye haki?
Yes.
Mbona hamsikii? Sio mtu ni mwenye haki?
Yes.
Wakale, the command ambayo tunajua sisi Wakale. Ukipata mbuzi ama ng'ombe imejifunga pale pale imekaa namna hii. Na hata hujui mwenyewe, unafungua hiyo, huwezi enda. Kuna siku nilienda nikapata kuna mbuzi imefungwa kabisa na kamba. Si watu wanafunga tu kando ya barabara.
Yes.
Nikaita kijana, kijana kuja, akakuja, nisaidie kufungua hiyo mbuzi. Niliona siwezi kushuka, hata siwezi kufungua, labda itaweza kunikuja na kuniangusha. Si nikahakikisha amefunguliwa.
Yes.
Unasikia hiyo? Mtu mwenye haki anashughulikia viumbe vya Bwana, huwezi kuacha. Na sio lazima iwe yako. Lakini kuna hatari tena. Kuna hatari. Utaweza kwenda kwa nchi ya watu wengine ufanye namna hiyo. Watapiga nduru waseme ulikuwa unataka kuiba. Mwizi, mwizi, mwizi.
Utachomwa.
Unakuja kuchoma lakini ulikuwa unafungua. Ukimwambia nilikuwa nasaidia, akwambia ilikuwa yako. Unaelewa?
Yes.
Hebu endelea kusoma hiyo. Rudia tu tena.
Mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake, bali huruma za mtu mwovu ni ukatili.
Hebu soma kwa Kikale.
Ribe chito nebo iman sobetab
Sobetab?
Keny.
Sobetab tenyi. Katamwa kole sobetab teta.
Tenyi yake.
That means ajali ya mwingine.
Ile unafungua barabara si yako. Hiyo si yako hiyo, na lazima uchunge hiyo.
Ya ng'ombe tu yoyote ile.
Anano. Rudia tena. Ribe chito nebo iman tenyi. Won katale ribe chito nebo iman sobetab teta anan sobetab tiony age tugul.
Na hii imeandika beast.
Bwana asifiwe sana. Mimi nikienda kwa barabara nikipata hata nyiritiet akienda polepole, sikanyagi na gari. Kuna mtu alikuwa anatuambia, tulikuwa tunafanya na kazi naye Mombasa. Akasema nikipata mbwa kwa barabara nagonga dakika moja. Nasikia tu kelele ukienda kweli. Yaani nasikia imekuwa sawa kabisa na time mbwa nakanyaga mbwa na gari. Nasikia tu kufanya kelele ukienda zako takataka hiyo. Hiyo ni sawa? Hiyo si sawa. Na mtu ambaye anafanya hiyo maisha yake haitakuwa sawa. Wacha niwaeleze. Hata ukipata nyoka kwa barabara, hapana kanyaga na gari. Najua shida ya kukanyaga na gari ni nini? Utaweza kukanyaga ukate hapa karibu na mkia aumie, hujamuua na ameumia. Kama nataka kuua nyoka, nasimama na kuua kabisa. Mungu anajua vile vitu nafanya. Kama nyoka ni mbaya na ameua, umepiga na miti, hiyo inakubalika. Siku moja shika nyoka, Weka kwa kikapu, eh? Weka alafu weke juu ya moto sasa, yaani iwa tambo pole. Akiruka sana naweka juu kidogo. Mpaka unasikia amenyamaza kabisa. Utaona moto. Unakumbuka wakati Mungu wakati ya Noa, wakati ya Marane. Tulikuwa naona hata kuna nyoka mbili anaenda kwa safina. Nyoka mbili wanaenda wapi?
Kwa safina.
Ni kwa nini Mungu alikubali hata nao wawili waingie kwa ndani? Kama alikuwa mapepo. Shetani ni tofauti na nyoka. Wakati? Lakini watu wanatumia nyoka kufanya ushetani. So unafikiria sasa nyoka ni shetani. Nyoka si shetani. Ni kiumbe cha Bwana. Si yeye ndiye aliumba.
Na kumwagia chumvi snail.
Yeah? Snail. Hiyo ni makosa tena kubwa. Ile tu ya vitu wanasanya snail wanamwagia chumvi. Dani, hebu niambie. Ama sielewi. Snail iko na shida gani?
Akosere murmuri kotaku.
Yeah? Sawa, nilipata hata brother yangu nyumbani. Kule kwa makinye kurutuki. Kule nilisanya snails nikaweka chumvi.
Hata mimi nilifanya hivyo nikiwa mtoto.
Nikamwambia kwa nini?
Ako kikirorie inye.
Snail, hebu nieleze ni wapi dada alikuwa anasema? Hebu tuambie dada, shida ya snails ni nini? Lakini watu wanaweka chumvi. Hiyo ni njia ya kuua snail in a very bad way.
Niliambia lakini sijafanya.
Unajua yule ndio lazima ibari kwa okay kwa wewe tunalisha.
Niliambia maoni
Wacha mnyama aende ajitafutie chakula yake.
huwa inajanga kwa
Snail anafanya ya? Ya? Shafu. Shafu. Haya, wacha niwaeleze kuhusu shafu sasa. Wacha niwaeleze. Wacha niwaeleze.
Lakini ile snail komokiam.
Kimwa bara kule nasema.
Makiame.
Sijui na nimepata watu wanachoma snail, sijui kwa nini. Tutarudia snail. Now shafu, shida ya shafu ikifika usiku kama hiyo ni serkwet yako kuna kwamba miko imejaa kwa nyumba yako, watakuja kula usiku. Na wanakuja kama saa 6 kama watoto wamelala. Shida ndio, na hakuna mtu atalala kwa hiyo boma. Na wafanya namna hiyo, ukipata kuna shafu imeleta uvamizi, tafuta pahali wanakaa utapata. Cheni isipite fine fuata mpaka umpate. Mkipata, na yeye anafanya. Unafungua hiyo shimo yake zinakuwa open. Ingiza soko kubwa kama hii. Ingiza mpaka ndani. Si nyumba kwani kwako ni hapa. Ingiza ndani na uelekeze pale hivi hivi. Furuta namna hii, namna hii mpaka ifike huko. Wakitoka hapo shimo watafuata wote. Si umefungua kwa open. Wataenda wote. Now, fanya namna hii kama unafikia unajua. Si umefungua hiyo shimo. Nenda utafute sasa veve. Veve, wewe uchaze veve na weke kiberiti. Utaniambia hiyo maneno. Utaona vile ile watoto utazaa.
Ukimwagia yusto ile wanahama kabisa.
Utaona moto. Utazaa watoto hata wewe. Wakati sasa naweka moto, si kila moja ya hiyo dudu ameshika ile mtoto wake kwa mdomo. Anataka kutoroka naye. Unatupa ndani, unarudisha ndani. Narudisha ndani kabisa. Unaniambia. Siku lalia kabisa na pecha amechoma yote kabisa. Ambia watoto kuna wengine hata ameenda hivi, leta kabisa, chota hiyo, weka hivi. Angalia maisha yako vile itaenda. Mungu aliumba hizo vitu. Na kazi ya mwanadamu sasa, akili yako iko mzuri. Tunza hawa watu hata hizo dudu, tunza hao. Kuna balance Mungu. Kwa nini Mungu aliweka hizo vitu? Kuna kazi wanafanya ambao hujui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wachana nao kabisa, elekeza tu waende na waende sawa na kuletea. Ama sasa kwako nyumbani hakikisha hakuna solobe. Hakikisha hakuna solobe, watakuja kutafuta nini? Ya, alimore. Hata anakula mree tena. Wanatafuta mree.
Wakikumbana nayo tu.
Now, sikiza shida ndio hii, kama chakula yuko kwao, so watakuja kutafuta chakula.
Yes.
Lakini in the process ataweza kuuma wewe kidogo. Lakini walikuwa wanakuja kutafuta chakula ambayo wewe mwenyewe uliweka hapo chakula.
Zingine natuma.
Wanaleta chakula kukula kwako ama anakuja kukula ile. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye ako na roho safi, in short, unapata kuna kuku kwangu wengi sana. Imewekwa kwa ile kitonge inaitwa nini ile ya kuweka watoto wa kuku. Napata kama kuna 50 ndani hivi. Mimi nikiamka asubuhi, kitu ya kwanza ni kuangalia hapo kama kuna maji na chakula. Now, kuna nyumba kubwa ya kuku na kuna sisi sasa nawekwa ya watoto wa kuku. Nikiingia hapo ndani nipata hakuna maji. Mimi nafungua mlango waende hivi. Straight. Nikipata hapo amewekea maji.
Tena watu wanaenda kuongezea maji ile uchafu ya jana. Najua kuku anakanyaka hapo, wanachafua. So nataka usafishe hiyo kitu clean ndio uweke clean water. Bwana asifiwe sana. Mimi kwangu nikienda nipata tu hakuna maji, maji imekuwa chafu sijui nini, kuku ananiangalia namna hii, nafunga mlango anatoka huko. Kama hata ngogeni sijui.
Nenda kukunywa maji.
Najua kazi yako ni kwenda kuangalia kando kama kuna mayai tupe tena. Kala cheti ana na atatega bila kupewa maji. Mimi nikipata tu kuna makosa chaweka maji na chakula, mimi nafungua wote watoke nje. Kama sina nafasi kwa, lakini nikiwa na nafasi napatia maji na tena nachukua hiyo container nasafisha kwanza naongezea maji na weka.
Ndio kule nyasi.
Nafanya hiyo kazi. Tumesikia Proverbs vile imesema mtu mwenye haki anajali wanyama.
Yes.
Mwenye haki anajali wanyama. Lakini ukiona wewe uko na roho hapa ambaye hata ushughuliki. Hata ushughuliki. Unasikia mbwa analia hapo kwa hiyo boma. Kelele kelele kelele. Maka ne Mungu yaani hata ushughuliki. Ukisikia, unaweza kusikia mbwa analia, unasikia kuna shida.
Yes.
Tutaenda kucheck hata kama si yako. Kali ya Mungu kwa huyo anaona huyo mbwa imekuwaje? Labda amejikunja ama kwa bahati mbaya hiyo shabu amekuja kumvamia hiyo. Sitabidi utafute mama yako boma.
Yes.
Tafuta mtoto afutie mbwa atakufa. Yataliwa atakufa.
Mm.
Lakini kuna mtu anasema ngotenye kuroki sasa niko hai gotenye. Hata karibu niume. Hai gotenye karibu inume juzi. Wewe roho yako ni mzuri kweli.
Hapana.
So mwenye haki, mtu akiwa safi kwa moyo wake. Ukisikia mnyama yote amelia vibaya, naambia watu hapana check. Kama mimi naongea mambo yangu ya kijiji.
Kweli.
Ukiwa na roho safi mwambie ni nini hiyo? Nimesikia. Ama usikie kuku ya jirani imelia vibaya. Utajua kuna kitu nawavamia. Ambia vijana kimbia, angalia Mungu, kuku ya jirani hapo. Sasa kupata huko wanavamia, si ni sawa? So tumeambiwa leo ukiwa na roho safi, wanyama watasogea. Full stop. Tumemaliza hiyo? Mkichoka mniambie. Tumesoma 12:10.
10.
Sasa. Now, point nyingine kwa hiyo outlook of life, understands justice. Anaelewa haki, mtu mwenye haki. Sasa mnisikie ama umepotea kichwa? Mwenye haki yote understands justice, anaelewa haki. Sasa and then a wicked person, mtu mwenye dhambi, don't understand justice. Soma 28:5, Proverbs 28:5. Amen.
Oti taban ile masire.
Understand justice, anaelewa haki.
Mama.
Ama tunainterpret hiyo namna gani? Understand justice. And then don't understand justice. Hebu soma hapo tu 28 enda mbele 28:5.
Inasema watu wabaya hawaelewi na hukumu,
Hawaelewi na hukumu.
bali wamtafutao Bwana huelewa na yote.
Unaona yote. Soma kwa Kikale.
Maikuitos biik che yaach kirwoket, ako ikuitos tuguk tugul icheket che tinyei Jehova.
Yeah. You know. Hebu soma tena, umesikia?
Maikuitos biik che yaach kirwoket, ako ikuitos tuguk tugul icheket che tinyei Jehova.
Bwana asifiwe sana. Anaongea kuhusu hukumu, justice, imanda, haki. Bwana asifiwe sana. Amen.
Wanaielewa.
Wakati kuna kesi kati ya mume na mke ama kati ya jirani. Amen.
Yes.
Mwenye haki akienda mahali pale ataenda kusimama na kuongea na kuelekeza watu vizuri. Asema hapana, hamjaongea vizuri. We mwenye pande hii ulifanya makosa, mbona ulifanya namna hii? Huyu mzee ya pande hii ulifanya haki, hata alipofanya hivyo ukanyamaza. Lakini wewe mbona ulifanya namna hiyo? Huyu ni mtu mwenye haki. Amen. Lakini tunaambia wenye wasio haki hawaelewi hukumu. Anakuja kuangalia maneno kwa ndio noti, yaani aelewe atakuja kusimama kuongelesha watu, lakini hakuna solution itatokea hapo. In fact akiendelea kuongea watu watapigana. Watu watapigana. Umewahi kupigwa kwako nyumbani ukapiga nduru? Kuna mama akikuja utapigwa sasa hivi. Umegundua kitu kama hiyo? Kwa hiyo kitu angefika tu namna hii, kero kike kabisa. Lakini kwa mimi namba sio chwe kali ano chwe. Kama sio huyu ungeniona. Kama sio mama huyu. Kuna watu wanabeba haki hata kwa midomo zao, hata kwa nyuso zao. Wenye haki, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki akiwa kwa vijiji, analeta suluhisho kwa vijiji, kwa vijiji. Kana unasikia watu wakisema kama kuna maneno, unasikia watu wanasema ita mama so and so, atakuja kuongelesha huyu mama atakuwa sawa. Ama ita baba so and so, akija tu kusimama hivi itakuwa sawa. Mwa kusikia wazee wa zamani wakale wakienda Tuseme mzee mmoja ameenda safari. Kulikuwa na kesi kwa kijiji. Yule mzee akaenda safari. Baada ya kurudi, si kesi ilifanywa jana, ikatengenezwa jana na ikaisha. Yule mzee akirudi, anakuja kuuliza watu, Kiptonu, yamune boisiet amesema. Terer, yamune boisiek cho. Kowendi tona kirwogoni kwa kole komi botano yu. Kele te watu walimaliza, iliendelea mpaka ikamaliza. Kitu ya kwanza tu ambaye anauliza, tebe kole komi Terer, Terer alikuweko. Najua kwa nini anauliza Terer? Anajua Terer ni mwenye haki. Kama alikuweko hiyo kitu ilienda vizuri. Kele komomi Terer, kole so kotestai komie. Mami Kiptonu komi, kele wango Kiptonu wako. Mama amekataa kabisa hiyo kukata hiyo kesi amekataa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa kijiji pia kuna wazee ambaye si hawaaminiki. Haaminiki. Ke moja kele komomi boisiek chono lani komiten Joel. Komi Joel, komi Joel na malaka yu. Oh, so kotestai komie, kotar ng'alechoto. Na ukiona ameongea akiangalia huko, amekataa hiyo maneno kabisa na hataki kusikia mlikata nini. Nasikia kanisa la Bwana.
Yes.
Hataki kusikia mlikata nini. Because kuna wenye haki ambaye analalisha maneno. Kuna wasio haki anapeleka maneno namna hiyo. Mnapata kitu kuhusu maneno kwenye iko kwa Proverbs.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kila mmoja nenda ukasome leo. Ukajipime na hiyo katika jina la Yesu Kristo. Haya, karibu nimalize na somo moja ya mwisho. Umechoka? Haya. Hebu rudia hiyo tena 28:5, hebu soma tena. Rudia tu kwa kusoma ikae ndani ya watu.
Watu wabaya hawaelewi na hukumu, bali wamtafutao Bwana huelewa na yote.
Kuna kitu nimeelewa, nimepata hapo. Haelewi na hukumu tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wasio haki, sikia.
Kusingine niandike.
Watu wasio haki wanaenda pahali kuna maneno. Lakini hawaelewi ya kwamba wakisupport kukata maneno vibaya ita affect family zao. Nataka mjue jambo moja, kama kuna kesi pahali na kuna watu wanalainisha, kama huna uhakika usiongee. Kuongea mpaka unapeleka kesi namna hii, ikileta moto itakuchoma hata wewe. Nje mwaga sio. Usitoe, usisimame na kutoa testimony kwa vitu hujui. Kwa kikale kuna wakati watu wanapata maneno mpaka inakuwa ngumu. Kama kuna mtu aliuawa kwa kijiji. Watu wanaendelea wanajaribu kutafuta apatikane mwenye alifanya. Najua wazee wanasema nini? Wakitaka kumaliza sasa ndio watoe kutupa hiyo laana. Wanasema hakuna mtu hata mmoja akisikia mtu kama saa 7 usiku akisema ng'ong, mwambie chini kikasi. Hakuna hata mtu mmoja ataweza kutuambia. Nilisikia mtu akisema woi. Nasikia kila mmoja na saa hiyo hakuna mtu anaongea. Kila mtu amenyamaza akaangalia chini. Na mtu mmoja anakumbuka, nilisikia tu woi. Na sikutoka nje. Nasikia mtu akiweka mkono juu. Na anasimama na anasema neno moja. Kiakas chini kile woi, akoyama. Ako kutupa. Huyu jamaa amesafisha mkono wake. Si alisikia? Na amesema nilisikia. Na ikisemekana hakuna mtu hata asikia hata nduru moja. Ukinyamaza na ulisikia, wazee wanaachilia moto na hata itakupata.
Anasema ni baba Kristo.
So watasema hiyo baadaye, niko bora wewe Kristo. Lakini analeta nafasi sasa kwa kila mtu kutubu dhambi zake. Kama ulisikia tu hata peke yake. Ati wui, kuna mtu alisema nilisikia wui na hata sikutoka nje nikaendelea kulala. Kuamka asubuhi mtu ameuawa. Unasikia vizuri? Because wazee wakienda kuangalia maneno kama hiyo, wakati ya hiyo maneno hiyo, hakuna kusema uongo. Kama hujui unanyamaza. Kama hiyo ni ujinga ongea hapo hapo, itakanyaga moto. Ama okay. Mnapata kitu? Bwana asifiwe sana. Wacha nisome hiyo ya mwisho alafu tutamaliza. Response to life. Haya. Kuna the next the third line bibi anaongea kuhusu response to life. Wenye haki ana respond maishani namna gani na wasio haki wanafanya namna gani. Kama mtaelewa, nikiendelea mtaelewa zaidi. Amen. Response to life. How do righteous people respond to life and how do wicked people respond to life? We, mwagina magari nyumeti. Bana shika gari yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Response to life. Kwa watu wenye haki, they are showered with blessings. They are showered with blessings. Wanamwagiwa baraka. Wasio haki, covered with violence. They are covered, wamefunikwa na violence ni nini? Vita ama vurugu.
Vita.
Wasio haki. Hebu tusome 10:6. Proverbs 10:6.
Life inakuwa namna gani kwa walio haki na wasio haki? Hebu tusome Proverbs 10.
Baraka humkalia mwenye haki kichwani,
Baraka ukalia mwenye haki wapi?
Kichwani.
Kichwani. Imagine. Mwenye haki anakaliwa na baraka mwenye kichwani.
Bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Sijapata hiyo nasema. Lakini
Bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Twende chini.
Ujeuri ko makornatet. Komi kutitab nyitat kutitab makoraiyo. Ujeuri. Chengebore kemwa chon komwoe ukora, komwoe chemabeko.
The mouth of can see violence
Hebu soma kwa Kikale.
Kobeli kaberuroik nebo iman.
Eh?
inalete.
Kobeli kaberuroik nebo iman. Ako tuche koromnotet kutitab kiptengekyo.
Tuche koromnotet kutitab
Tuche koromnotet kutitab kiptengekyo. Tuche koromnotet kutitab kiptengekyo. Tuche koromnotet kutitab kiptengekyo. Yon mi koromnotet nebo imanda kotuche lembektab makoraiyo. Eh? Okeleza Kiswahili.
Okay.
Kuna mtu?
Koromnotet kutitab kiptengekyo.
Eh. Tuche koromnotet.
Koromnotet kokere komang'alal.
Kokere komang'alal. Kokere komang'alal. Time kutinyi. Amen. Bwana asifiwe sana. Now, haki inafunika mdomo ya wasio haki, wasio haki. Ukijaribu kuongea ukora, Bwana asifiwe sana. Kuna haki itasema mpaka inafunga mdomo wake hawezi hata kuongea. Now, that means kama wewe ni mwenye haki na umesimama na ukaongea, hata mkora akijaribu kuongea anashindwa kuongea. Atasema tu vile ametangulia huyu jamaa, wacha tu ninyamaze. Lakini kama ungepata nafasi angeongea mambo mengine. Lakini mwenye haki ukiongea namna hii, koromnotetab imanda kokere kutitab kiptengekyo makoraiyo. Hii maneno iko. Bwana asifiwe sana. Ah,
People will receive blessings.
Now, mwenye haki proceeds with care, anatembea akiangalia.
The high man
Kuna wicked person pia, he plots evil. Hebu 16 16:30, 16:30. Mwenye haki he plots evil, anapanga maovu. Hebu soma 16:30.
16
16:30. Hapo Proverbs 16:30. Ukipata kwa Italia endelea tu na
16. Whoever winks his eyes plans dishonest things.
Afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Hebu rudia tena.
Afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Amen. Kere biik konyek asikobwat akoyai tuguk cheyach. Mtu asiyo haki. Kere biik konyek asikobwat akoyai tuguk cheyach. Chepto neya, that's a wicked person. Amen. Anapoteza watu maji. Kwa vile mi mbarenik cheikoito. Kuna shamba inapeanwa huko. Anakimbia haraka anasema kwa vile kima kitu kako nena kwa kikoito huko. Eh. Hebu soma kwa Kikale.
Chobe tuguk cheimosotin chito nekere konyek. Ibu yoityet inendet ne
Hebu rudia tena.
Chobe tuguk cheimosotin chito nekere konyek.
Chobe tuguk cheimosotin chito nekere konyek. Aya, ongeib kounondo, koyakse kounondo. Bwana asifiwe sana. Amache ketaren agenge en yu and then itakuwa sawa. He proceeds with care. Mtu mwenye haki proceeds with care. A wicked person puts up a bold front. Hebu 21, 21, 29. Andika tu hiyo, tusiongee hiyo. Hebu andika 21, 29. 21, 29. Matonge soma niono. Kuna sababu. 21, 20. Hapo tuende the next one. Perseveres against evil. Mwenye haki he perseveres against evil. Anavumilia uovu. And then mtu asiye haki brought down by calamity. Anaangusha na mabaya. Hebu soma 24:15 and 16. 24:15 and 16. Asiyo haki perseveres against evil. Mwenye haki perseveres against evil. Sasa anavumilia maovu mwenye haki. And then asiyo haki brought down by calamity. Anaangusha chini na uovu. Hebu soma 24:15 and 16. 24:15 and 16.
Inasema 15.
24:15 and 16.
Ewe mtu mbaya, usiyavizie makao yako mwenye haki, wala usipaharibu mahali pake pa kupumzika.
Wait as a wicked man against the dwelling of the righteous.
Yeah? Don't. Proverbs 24:15. Bwana yangu nasema, don't wait in ambush at the home of a God. 24:15.
24:15.
Don't wait in ambush at the home of the God, and don't raid the house where the God lives.
Be like a wicked who scheme to rob honest people and to take away their home.
Amesopchi kou kiptengekyot
Meng'atetab enjoy you.
meng'otetab chito nebo iman. Amelul ole imung'en inendet.
Amelul.
Amelul ole imung'en inendet. 16 kole amun
Aya, okay, 16 yes, amuni
No matter how
ibuti chito nebo iman konyil tisab ak kong'et kokeny, ako ikobui nyalilda kiptengekinik.
ako iko kunyana kitenge. Hebu soma 16 kwa soma kwa Kikale, my brother.
Amesoma kwa
Mimi najua, lakini soma pia hapo kwa sauti.
nasema tofauti sana. Unaona 15 kwa Good News. Anasema don't be like a wicked who scheme to rob honest people or to take away their home.
Kale kiptengekyondoni amesopchi meng'otetab chito nebo. Kekas kiptengekyot? Kekas kiptengekyot?
Wale mami kiptengekinik.
Kekas mwenye dhambi umesikia?
Yeah.
Hiyo ni kuna kitu nilikuwa natafuta hapa. Hebu yo. Hebu rudia hiyo ya mwisho. Abe
Kale amelul ole imung'en.
getishwe kitabu la Mungu.
Kiptengekyondoni
Amesopchi meng'otetab chito nebo imanda.
amelul ole imung'en inendet.
Amelul ele mung'en. Kwe 16.
Amu ibuti chito nebo iman konyil tisap akong'et kokeny, ako ikobui nyalilda kiptengekinik.
Kakile ibuti nebo imanda nebo mara saba akong'et. Lakini kobui nyalilda kiptengekinik. Kikobui kokeny kupindua. Kakile kobui nyalilda ng'o?
Lakini kole Good News komwoe kole they destroy.
Kale kiptengekyot amesopchi ko. Hebu soma kwa Kiswahili hiyo 15, my brother. Au Kikalenjin.
The disaster destroy the wicked.
Ewe mtu mbaya, usiavizie makao yake mwenye haki,
Mtu mbaya usiabishe kabisa kitu katika
Kwa Good News komwoe Kiptayat don't be like a wicked who scheme to rob honest people or take
wala usipaharibu mahali pake pa kupumzika.
Usipaharibu pahali pake ya kupumzika.
away their homes.
Usifanye namna hiyo tafadhali. Unataka kupumzika, endelea 16.
Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaamka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya.
Kikwazo na baba. Bwana asifiwe sana. So ukiona mwenye haki ameenda chini kidogo, usijaribu kumchezea. Mungu amesema ataanguka, ameanguka leo. Lakini mwenye haki ataamuka. Amen. Kama kuna kitu imekuteka, naona hivi na wewe namna gani? Sijue, mwambie Mungu, mimi ni mwenye haki. Nimeanguka leo na baba nitaamuka. Na Bwana atakusaidia utaamuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niachilie hapo, tutakuja kuendelea. May the Lord bless you.
Amen.
Amani. Nasikia sasa Proverbs. Tunaongea kuhusu my real life of somebody. Ukisoma Proverbs na uelewe kabisa, atakuepusha na maovu sana. Atakuepusha kabisa. Ujue hata ukianguka, mtu atakwambia wewe mlikuwa unasema umeokoka. Angalia atamwambia nimeanguka leo lakini nitaamka tena. Usikubali kulala chini. Sasa amekwambia mnasema umeokoka. Nimeokoka, nimeanguka leo lakini nitaamka tena. Mwenye yake anaanguka mara ngapi?
Mara saba.
Hata ukianza biashara ya mayai ikaharibika, ukaenda ya kuku ikaharibika, ya viazi ikaharibika, amuka pia tena, Bwana atakusimamisha na utapata yako ambayo itaendelea. Bwana asifiwe sana. Usiseme sasa itakuwaje, lakini usiseme sana ukienda kwa hii boma ikiharibika enda kwa ingine mara saba, hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Omba kabisa mpaka Bwana akuambie ni hapa. Hiyo si ya kujaribu hiyo. Amina. Uliza Bwana akikwambia ni hapa, ni hapa. Amen. Na nijaribu hata biashara pia. Hapana enda tu kama watoto. Uliza Mungu biashara gani inanifaa. Bwana akikueleza, akikuelekeza itakuwa sawa.
May the Lord bless you. That is the wisdom ya Proverbs ya Solomon aliandika kwa uwezo ya Roho ya Bwana. Tusome kabisa la kitabu. Si nimeanzia namna hii, soma Proverbs yote. Tutarudi next time kama you be a different person. Tufunge macho tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa hekima ambayo umetupatia Bwana. Mungu wangu, tupe neema kufuata neno lako na kulitenda katika jina la Yesu. Umesema baba yangu, wenye haki wataanguka mara saba, lakini bado wataamuka. Tumeanguka tukasema hao tumekwisha, kumbe hakuna kuisha baba. Tutaanguka mara saba, tutaamuka tena. Mara saba is complete. Tutaenda kuanguka kabisa, lakini kuamuka taamuka kabisa. Asante kwa neema yako ambayo itatutosha baba yangu. Asante kwa hekima ambayo iko kwa Proverbs. Tutaenda hata kwa kama leo tutaenda kusoma, tusome kabisa. Roho ya Bwana tufunze neno lako. Hatutaki ujinga kwa ministry yetu, hatutaki ujinga kwa familia zetu. Ionekane kwa familia tuko sawa katika jina la Yesu. Baba nasema asante. Uinuliwe my Savior. In Jesus name I pray.
Amen.
Na moja sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Nakupenda.
Nakupenda. Nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi na makosa.
Nakiri mimi mtenda dhambi.
Nakiri mimi mtenda dhambi.
Nitakase Mungu wangu.
Nitakase.
Naamini Yesu ni Bwana.
Naamini Yesu ni Bwana.
Alikufa kwa ajili yangu.
Alikufa kwa ajili yangu.
Anaishi.
Na sasa anaishi akiniombea.
Akiniombea. Yesu, andika jina langu chako cha uzima.
Bwana Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima Na uniweke huru Na unibariki.
Na uniweke huru. Na unibariki. Nimeanguka.
Nimeanguka.
Bado nitaamuka.
Na bado nitaamuka.
Songa mbele.
Nasonga mbele.
Katika jina la Yesu nimeomba.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Asante, may the Lord bless you.